Ya, warsha hii ilikuwa ni kujaribu kutathmini kazi yetu ambayo tumeanza mwezi wa 5 hapa, kazi ya kuona kwamba tumefuatilia masuala kuhusu dhuluma ya jinsia. Tukakubaliana kwamba tuweke mikakati ya kuzuia dhuluma ya kijinsia na pia kuweza kufuatilia kesi ambazo zinapatikana. Tumeona kwamba hawa watetezi wa haki za binadamu katika sub county 12 hizi za Kakamega County wamejitahidi zaidi kuweza kueneza habari kuhusu dhuluma ya kijinsia, wananchi waweze kuelewa, washikadau wengine pia waweze kuelewa kazi hii na jinsi ya kuiendeleza. Tumeona kwamba licha ya uenezaji wa habari, visa vingi haviripotiwi kwa sababu ya aidha kuogopa ama mambo ya kitamaduni, na kwa hivyo tumeona kwamba lazima tujibidiishe kuweza kuwahimiza wananchi. Wakati huu Wakenya wanakabiliana na matatizo mengi. Wakenya wanakufa kule Northeastern, kule Turkana na kwingine kwa sababu ya njaa. Nafikiri la muhimu ni kwamba tuweze kusuluhisha swala la chakula, swala la uchumi ambao umedhoofika zaidi. Hao ndio masuala muhimu, sio masuala ya kubadilisha katiba. Kwa sababu kubadilisha katiba, kuongeza muda wa kuhudumu kama rais, hakutaongeza chakula kwa wananchi. Hakutaongeza, hakutasuluhisha, hakutaboresha uchumi wetu.
Hata wakati walileta mambo ya BBI tulikataa kama civil society. Na hizi sarakasi zingine zenye watu wanakuja nazo kujijenga kisiasa ama ndio wasikike katika hali ya kisiasa ati muda wa rais atakana uongezewe kwa ajili ule ako mamlakani hajafikisha umri wa kuretire, hizo ni ndoto tupu. Na sisi kama wanaharakati, wacha tuwatangazia mapema kabla mjafanya lolote ya kwamba we shall resist it and we may even remove you from that parliament. Swala la katiba tulipitisha kitambo. Hiyo 2010, hiyo ndio katiba tunasimama nayo. Na vitu zingine kama watu wanajipanga nazo hazikubaliki kamwe, hata kubali.